Yako mambo mengi sana ambayo kiuhalisia unatakiwa uyafahamu, ambayo tumeahidiwa kwenye Biblia ama kwenye maandiko matakatifu, ambayo ni haki yako ya msingi kabisa. Yaani kuna vitu ni haki yako ya msingi, lakini kwa bahati mbaya hauviishi hivyo vitu, hauvipati hivyo vitu, havipo kwenye sehemu ya maisha yako. Haimaanishi kwamba Mungu hakupendi, haimaanishi kwamba Mungu amekutenga, haimaanishi kwamba Mungu amekuacha, lakini ni kwa sababu haujachukua hatua ya kutambua kwamba una haki zako fulani na fulani na fulani, na unatakiwa uziishi hizo haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amepromise, Mungu ameahidi vitu vingi sana kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu ametuahidi mambo mengi sana, lakini haimaanishi kwamba kila mtu anaweza akaishi kwenye zile ahadi kama usipochukua hatua za msingi ambazo zinakupelekea ama zinakupa maelekezo ya namna ya kuziishi hizo ahadi. Nataka niende taratibu, kuna kitu utanielewa. Naenda taratibu, kuna kitu utanielewa. Mungu kukuahidi kitu haimaanishi kwamba tayari una access ya kukipata kile kitu. Na ndio maana maneno mengi sana kwenye Biblia ama ahadi nyingi sana kwenye Biblia ambazo Mungu ameahidi, lakini mbona tunaoishi kwenye hizo ahadi ni wachache? Mbona watu ambao tunazipokea hizo ahadi ni wachache? Kwa nini we haupokei hizo ahadi? Ama kwa nini unapokea ahadi lakini unapokea chache? Kwa nini haujapokea ahadi zote ambazo Mungu ameahidi? Unaweza ukakubaliana na mimi, kwani Mungu ni muongo? Biblia inasema yeye sio muongo, yeye sio mtu hata adanganye. Manake chochote ambacho amekiahidi kwenye neno lake, surely kabisa lazima kitimie kwenye maisha ya mtu, lazima kitimie kwenye maisha yako. Na ndio maana niko hapa kwa ajili tu ya kukusaidia uweze kujua siri za Biblia, kwa sababu kuna siri nyingi sana ambazo umekosa kuzifahamu, na mwisho wa siku umejikuta unaishi maisha ya kawaida, unaishi maisha ya chini, unaishi maisha ambayo Mungu hajakuumba uyaishi, unaishi maisha ya kawaida sana. Hata Mungu akitazama anashangaa na anasikitika kabisa. Lakini yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu haujazijua siri za Biblia. Haujazijua siri za Biblia. Biblia imecontain, Biblia ina package ya siri nyingi sana ambazo hizi siri zinatakiwa zifunuliwe kwako. Siri isipofunuliwa haina maana yoyote ya kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile niseme check kama haijafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama haijafunguliwa kwa ajili ya wewe kuichukua ama kwa ajili ya wewe kwenda kutoa pesa, manake haitakuwa na maana yoyote. Ni sawa kabisa na siri za Mungu. Wengi mmebeba siri za Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa ananipitisha kwenye haya maandiko, ni mazito sana, ni mazito sana. Tutapata muda wa kuyatazama wakati mwingine. Lakini wewe kuzibeba siri za Mungu bado haina maana ya kwamba unaweza ukafunuliwa hizo siri na ukapata msaada kwenye hizo siri za Mungu. Ni kweli kabisa siri za Mungu zipo kwa wao wamchao, lakini Mungu alifunua siri zake kwa baadhi ya watu. Ishu sio tu kubeba siri za Mungu. Ishu ni kwamba zile siri za Mungu zifunuliwe kwako, ziwe wazi kwako. Alikuwa anajaribu kuzungumza Bwana akasema, sasa naweza nikamficha huyu mtu, mtumishi wangu, nikamficha mpaka wakati gani kwa habari ya kile ambacho naenda kutenda? Ndo akamfungukia Ibrahim ya kwamba Ibrahim, we sikia, mimi naelekea upande huu, naenda kuharibu Sodoma na Gomora kwa sababu ya ABCD. Alishindwa kuificha ile siri. Lakini kuna watu mmebeba siri za Mungu lakini haziwasaidii kwa sababu hazijafunuliwa. Siri ambayo haijafunuliwa kwako haina maana ya kuleta msaada kwenye maisha yako. Back to you. Ahadi ambazo Mungu ameahidi kwenye maisha yako hazina uhakika wa kutimia kama usipochukua hatua ya kuzielewa na kujua namna ya kuziishi hizo ahadi za Mungu. Huenda ikawa ni sentensi ngumu, lakini Roho Mtakatifu niliye naye akusaidie na wewe, akusaidie katika kuelewa hiki kitu ambacho ananiambia nikiachilie sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo anajaribu kusema una jina la kuwa hai lakini umekufa? Manake ndo wale wale watu ambao wanazijua siri za Mungu, wanajua ahadi za Mungu, wanamjua Mungu, lakini namna ya kutembea na kuishi kwenye zile ahadi ambazo Mungu ameahidi ndo mtihani unaanzia hapo. Mtihani ndo unaanzia hapo, na hapo ndo tunapopishana. Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa na imani na kutumia imani yako. Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa na nguvu za Mungu na kutumia nguvu za Mungu. Kuna tofauti kubwa sana ya kulijua neno la Mungu na kulitumia neno la Mungu. Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa na Roho Mtakatifu na kumtumia Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa na ahadi za Mungu na kuzitumia ahadi za Mungu ama kuziishi ahadi za Mungu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Najaribu tu kusaidia kuzifunua siri za Biblia kwenye maisha yako. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuna vitu unatakiwa kuvielewa, na vipengele ni vingi sana. Vipengele ni vingi sana, lakini tunaingia kwenye swala la uponyaji. Nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu kwenye eneo la uponyaji, kwa sababu tunaingia kwenye wiki ya uponyaji wa kimungu katika kila mwili wa aliye mgonjwa ama kila mwili wa aliye dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Divine healing, uponyaji wa kimungu. Uponyaji wa kimungu. Na wakati nimejikuta nimepata shauku ya kulijua hili jambo, Roho Mtakatifu akanisaidia kupita kwenye maandiko mbalimbali, kupita kwenye vitabu mbalimbali, na nimejikuta nafundishwa vitu vingi sana ambavyo hata mimi vimeshangaza ufahamu wangu. Vimeshangaza ufahamu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuja kugundua ni kwamba, na nataka nikusaidie na wewe, nilichokuja kugundua ni kwamba kazi ya msalaba, kazi kubwa ya msalaba haikuwa tu kwenye ondoleo la dhambi ama sisi kuondolewa kwenye dhambi, lakini nimegundua ya kwamba kazi ya msalaba ilikuwa ni pamoja na kuondolewa dhambi, lakini pia na magonjwa kuponywa. Manake msalaba ulifanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Ulikuwa unamuondoa mwanadamu kwenye dhambi, lakini pia ulikuwa unamuondoa mwanadamu kwenye magonjwa. Na ndio maana ukijaribu kuangalia assignment ya Yesu hapa duniani, asilimia kubwa alikuwa anaponya wagonjwa. Asilimia kubwa alikuwa anaachilia uponyaji kwa wagonjwa na wadhaifu, wale ambao alikuwa anawatamkia, wale ambao alikuwa anawawekea mikono, lakini pia wale ambao wao ndo walikuwa wanamgusa. Wewe unaweza ukapita kwenye maandiko, Injili zote nne pale, kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka Injili ya 4, unaweza ukaona vile ambavyo Yesu alifanya miujiza mingi, hasa zaidi kwenye eneo la uponyaji. Ndio unakuja kugundua kumbe kazi ya msalaba ilikuwa imebeba ondoleo la dhambi, lakini pia ilikuwa imebeba swala la kuondolewa sisi kwenye magonjwa. Na ndio maana ukijaribu kuangalia sentensi nyingi ambazo Yesu anazizungumza, sentensi nyingi anazungumza kwa habari ya umesamehewa, umeponywa, umesamehewa, umeponywa. Nitakupitisha kwenye hayo maandiko yote, nitakupitisha kwenye hayo maandiko yote, nitakupitisha kwenye hayo maandiko. Unaweza ukawa unahitaji msaada wa madhabahuni, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kama unahitaji ushauri wa kiroho ama unahitaji maombi na maombezi, ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninachokufundisha ni kwa habari ya uponyaji, na kwa sababu tunaenda kwenye wiki ya uponyaji, wiki ya uponyaji, kuna vitu nataka niviweke kama msingi ambavyo vitakusaidia, vitainua imani yako upya na vitakuonyesha ya kwamba kumbe sio haki yako wewe kuwa mgonjwa. Hivi unajua kuna watu wanaona ni haki yao kuwa wagonjwa, na ndio maana wanajivunia magonjwa. Unajua kwamba kuna watu wanajivunia magonjwa. Kuna watu wanasema unajua sisi huu ni ugonjwa wa kifamilia tu, tunarithi. Alikuwa nao babu akaja akapata baba, sasa na mimi naona ninao tu, unajua ni magonjwa. Yaani kuna watu wanajivunia kuumwa. Kuna watu wanajivunia magonjwa, na unatakiwa uelewe kabisa kwamba it is not your portion, sio haki yako na sio fungu lako wewe kuwa mgonjwa. Mungu hafurahi kukuona wewe mgonjwa wakati alimtoa mwanae. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Imagine kama wewe bado unafurahia ugonjwa, manake kulikuwa kuna sababu gani ya Yesu kupigwa msalabani na kuyapata yale mateso yote? Vile tu unaendelea kubaki hapo kitandani, ile kazi ya Yesu msalabani iko wapi kwenye maisha yako? Na kwa nini unaamini ya kwamba Yesu anaweza akasaidia vitu vingine, lakini kwenye swala la uponyaji imekuwa mtihani kwako? Kwa sababu kuna watu wamemweka Yesu kwenye fungu fulani ya kwamba Yesu anaweza akanisaidia ndoa, anaweza akanisaidia kazi, anaweza akanisaidia biashara, Yesu anaweza akanisaidia hiki, lakini kwenye swala la afya na uponyaji watu imani imekuwa changamoto sana. Kuna watu even hata kuomba kwa habari ya wao kupona imekuwa mtihani, kwa sababu wanaona ni kama haki yao, ni kama kitu ugonjwa umekuja tu, acha tu nitaponaga, ngoja tu tuendelee, ngoja tu tumwamini Mungu. Hakuna swala ambalo linaenda kwa mtazamo huo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kufungua ufahamu wako. Kuna watu mmekaa kwenye magonjwa kwa muda mrefu sana, hoping kwamba ni kitu cha kawaida kwenye maisha yenu, wakati Yesu hata afurahii na hiyo hali ambayo unaipitia, afurahii kabisa. Na nitakupitisha kwenye maandiko. Ni masikitiko, kulikuwa kuna sababu gani ya yeye kuja duniani na kupita kwenye mateso yale yote? Na kwa nini Isaya ameandika hayo mambo? Isaya ameandika hayo mambo. Okay, labda tuanze na hilo andiko na nikuonyeshe kitu, labda kitakusaidia, labda kitakusaidia. Kuna kitu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya madhabahuni ni 0758708804. Kitabu cha Isaya sura ya 53. Natamani tu tuanze mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali kwenye mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Manake mateso yote ambayo alikuwa anayapitia pale wakati anaenda msalabani mpaka anamaliza kazi ya msalaba, ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa yako pia. Alikuwa anafanya kazi mbili, anakuondoa kwenye maovu, kwenye dhambi, lakini pia anatengeneza mazingira wewe kupata uponyaji. Kama unaamini ya kwamba Yesu ameondoa Dhambi zako? Kwa nini hauamini ya kwamba Yesu anaweza akaondoa magonjwa yako? Kwa sababu yule aliyeondoa dhambi kwako ndo anayeondoa na magonjwa. Aliyefanya kazi ya kuondoa dhambi ndo anafanya kazi ya kuondoa magonjwa. You have to understand hii kitu. Unajua kitu kingine kinachowafelisha watu ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Wewe unadhani tu Yesu anaweza akakuondolea tu dhambi zako, akaleta tu wokovu akakuondolea dhambi, alafu ukaishia hapo. Kuna haja gani sasa ya kuondolewa dhambi na kubaki kwenye magonjwa? Kwa sababu magonjwa na dhambi ni vitu viwili ambavyo vinamfanya mtu kuwa mtumwa. Na Yesu alikuja kutuondoa kwenye utumwa, alikuja kutung'oa kwenye mazingira ya utumwa. Sasa anaondoaje dhambi alafu anabakisha magonjwa? Hii ni vitu ambavyo unaweza tu wewe mwenyewe ukatafakari kwa akili ya kawaida. Ni kweli umesamehewa dhambi zako, lakini vipi kwa habari ya uponyaji? Yaani tunahitaji Yesu mwingine tena aje kufa kwa ajili ya sisi kupona? Huyu Yesu ambaye tulishampata, labda tu yeye yupo kwa ajili ya dhambi. We need another Jesus, si ndio? Tuandike basi barua kwa Mungu ya kwamba tunamhitaji Yesu mwingine aje kushughulika na hii kitu. Yaani kama same Jesus unaona hawezi kuponya, anaweza tu kutoa dhambi. Something is wrong somewhere. Something is wrong somewhere. Niko hapa kwa ajili tu ya kukusaidia. Naweka msingi. Naweka msingi kwa sababu tunaingia kwenye wiki ya uponyaji, uponyaji halisi wa Mungu halisi. Tunaingia kwenye wiki ya uponyaji halisi wa Mungu halisi. Na ninakueleza wazi kabisa, Roho Mtakatifu yupo juu yangu kwa ajili ya hii assignment. Kuna watu mnaenda kupokea uponyaji kwa neno, mnaenda kupokea uponyaji kwa imani, mnaenda kupokea uponyaji. Tunaenda kuweka neno na imani, neno la Kristo na imani ya uhakika wa tunachokitarajia. Nataka nieleze ya kwamba yapo magonjwa mazito magumu ambayo kwa akili za kibinadamu ilishindikana kabisa, lakini kuna kitu kinaenda kutokea. Kuna kitu kinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maisha ya mtu. Zipo shuhuda nyingi madhabahuni. Nieleze mara ngapi kwa habari ya yule mama aliyekuwa anaomba kwa ajili ya mwanaye aliyekuwa anasumbuliwa na sikio. Zipo shuhuda nyingi ambazo nguvu za Mungu bado zina uwezo wa kutenda. Ni vile tu sisi tumejifungia kwenye kaboksi, yani tumemlimit Yesu ya kwamba anaweza akapita akatusaidia hapa na hapa na hapa na hapa basi, lakini hatuna ile uhakika wa kwamba Yesu anaweza akatawala maisha yetu yote na akatusaidia kwenye kila eneo la maisha yetu. Hapo ndo wengi mmefeli. Hapo tu ndo wengi mmefeli. Vipi kwa habari ya yule mama ambaye kizazi chake kilitolewa na akawa mwaminifu mbele za Mungu, especially kwenye eneo la matoleo, eneo la sadaka, akawa mwaminifu. Nimewahi kueleza hizi shuhuda na nitaendelea kueleza shuhuda, ni nyingi sana, nitaendelea kueleza shuhuda. Yule mama alipata uzao, watu wanapiga picha ndani ya tumbo, anaona mikono imeshika mtoto mpaka miezi 9. Imagine Mungu ameweka mikono yake analea mtoto ndani ya tumbo la mama asiyekuwa na kizazi miezi 9. Leo wewe unakuja unasema hakuna swala la uponyaji, unasema hakuna Mungu ambaye anaweza akaponya, ama unaamini anaweza akaponya, lakini hauamini kama anaweza akaponya sasa, hauamini kama anaweza akakusaidia wewe. Yaani umechukulia magonjwa kama sehemu ya maisha yako. No, magonjwa sio sehemu ya maisha yako, hayapaswi kuja. Biblia yangu mimi inaniambia hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anakaa vipi kwenye hekalu lenye ugonjwa? Roho Mtakatifu anakaa vipi kwenye mwili wenye maradhi? Roho Mtakatifu awe kwenye mwili wenye HIV, akae kwenye mwili wenye mapafu yaliyoharibika? Huyo Roho Mtakatifu ana kazi gani sasa? Kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu ya kuponya. Anawezaje akakaa kwenye huo mwili alafu akakutana na hayo magonjwa? Si kama nakuchanganya ama unaelewa ninachokizungumza. Mungu akusaidie sana. Tunaingia kwenye wiki ya uponyaji. Imani ya uponyaji ndio inayozalisha uponyaji ndani ya mtu. Tunaanzia hapo. Imani ya uponyaji ndio inayozalisha uponyaji ndani ya mtu. Biblia yangu kwenye kitabu cha Marko 16:17 anajaribu kueleza pale, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Manake as long as unaamini neno, linatangulia neno. Imani inajengwa na kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo linatangulia neno. Neno linakutengenezea imani. Imani ya nini? Unajua, okay, nikusaidie kitu. Roho Mtakatifu asante. Nikusaidie kitu. Neno la Kristo linapoachiliwa madhabahuni huwa linatengeneza imani. Likitengeneza imani, wewe unayesikia neno na imani inapojengeka ndani yako, wewe ndo unachagua hii imani niipeleke wapi. Sijui unaelewa au nakuchanganya. Neno la Kristo ninapoliachilia hapa madhabahuni muda huu, kuna imani ambayo inajengeka ndani yako. Kuna imani ambayo inatengenezeka, inatengeneza misuli ndani yako. Imani inapojengeka ndani yako, mwenye maamuzi ya kuipeleka hiyo imani wapi ni wewe. Wewe ndo unachagua, okay, nimeshapata imani sasa kwa kulisikia neno la Kristo. Hii imani naipeleka kwenye uponyaji. Hii imani naipeleka kazini. Hii imani naipeleka kwenye utajiri. Hii imani naipeleka kwenye ndoa. Hii imani, wewe ndo unaanza kuitawanya ile imani, unaanza kuitawanya. Kwa bahati mbaya wengi mnatawanya imani sehemu nyingine, lakini kwenye sehemu ya afya wengi hampeleki imani. You don't believe kwamba unaweza ukapona.
Eti kwa sababu ya jina la ugonjwa kwamba ugonjwa ni mkubwa, eti kwa sababu ya tabia ya ugonjwa kwamba umeondoa watu wengi, wengi wamekufa kwa ugonjwa. Yaani na wewe sasa umejikuta unasikia maneno ya watu ambao wameshindwa na wanatengeneza imani ya kushindwa ndani yako, badala ya kulisikia neno la Kristo ambalo litajenga imani uweze kujua wazi kabisa hata kama walianguka maelfu kwa maelfu, mimi nitapona kwa sababu ni haki yangu kupona. Na unapona kwa sababu umeijua kweli. Neno la Mungu linasema nanyi mtaijua kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Linatangulia neno ambalo linajenga imani, alafu hiyo imani ndio unaipeleka kwenye eneo lako ambalo unataka kuipeleka hiyo imani. Biblia inatuambia imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuweka msingi, nimekwambia naweka msingi kwa sababu mimi na wewe tutakutana kwenye wiki ya uponyaji, wiki ya uponyaji, na tutakuwa na mfungo wa masaa 12 kila siku kwa siku zote 7, Jumatatu mpaka Jumapili, na tunaenda kumuona Mungu akitupa ushindi. Tunaenda kumuona Mungu akitupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anajitambulisha vizuri sana, naomba nikuonyeshe. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Biblia yangu inaniambia hivi, maelezo yako mengi sana hapa. Yako mengi sana. Anasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri. Are you listening? Anasema sitatia maradhi juu yako, maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anajitambulisha kwako leo hii. Anasema yeye ndo Mungu akuponyaye. Yeye ndo Mungu. Analituma neno kwa ajili ya kukuponya. Na hili ndo neno ambalo limetumwa kwa ajili ya kukuponya. Anayetengeneza imani kwenye eneo la uponyaji na ni mgonjwa ama ana ndugu mgonjwa, anaenda kupata uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu yupo tayari kwa ajili ya hii kazi. Anahakikisha anapita kwa kila mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Anajitambulisha, anasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yeye ndo Mungu atuponyaye. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Endelea kuwasiliana na sisi. Unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, lakini pia weka commitment ya kwako kwamba unaingia kwenye hii ratiba ya mfungo, lakini unaingia kwenye hii ratiba ya maombi. Ratiba zetu za maombi zinafanyika usiku saa 9. Usiku saa 9. Hizo ni nyakati ambazo pia wagonjwa wengi tunawapoteza. Wagonjwa wengi wanakata roho nyakati kama hizo, usiku wa manane. Kwa hiyo usiku saa 9 sisi tunaingia kwenye ratiba ya kuomba, kuzikomboa nafsi, kuokoa nafsi. Wagonjwa wanapata kupona, waliolala vitandani wanaamka, waliokuwa vipofu wanatengenezwa upya, waliokuwa viziwi wanatengenezwa upya, figo zinatengenezwa upya, una pressure unatengenezwa upya. Kwa sababu kwenye Yeremia 18 napendaga sana hili neno, anasema anaweza akafinyanga tena, kwa sababu yeye ni mfinyanzi na wewe ni udongo. Unajua ni swala la kuamini tu, ni swala la kuamini. Unajua kuna watu eti kwa sababu ya ugonjwa wenye jina kubwa basi wanakuwa na mashaka. Kama Mungu anasema ye ni mfinyanzi alafu sisi ni udongo, anaweza akatufinyanga tena. Wewe unadhani hawezi akaponya ugonjwa ulionao? Yeye ni Mungu atuponyaye. Yeye ni Mungu ambaye analituma neno kwa ajili ya kutuponya. Tukutane kwenye ibada inayofuata. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji.